Mimi naitwa Faith Atieno Oketch, nina umri wa miaka 30. Hivi sasa nagonjeka ugonjwa ambao inaitwa aplastic anemia. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unafanya bone marrow ambayo huunda damu yangu haiundi damu, inaunda scar tissues. Hii ugonjwa ilianza tu, ilikuwa ni kama malaria, nikatibu malaria, malaria ikapona. Wiki ingine unatibu typhoid, typhoid ikapona. Wiki ingine sasa ikaanza kuwa ni kichwa. Ndio tufikia hapa ipatikane kwamba nina aplastic anemia. Kuna test ambazo nilifanyiwa ndio ikapatikana na ugonjwa wa aplastic anemia. Ugonjwa huu umefanya kwamba hospitali imekuwa ni kama nyumba yangu ya pili. Kuanzia mwezi wa Januari nimekuwa tu nikilazwa hospitali. Hivi sasa niko Eldoret Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret, Chandaria Cancer Center, Isolation Ward. Nimewekwa isolation ward kwa sababu mwili yangu vile haiundi damu na depend kwa donors wanipe damu na platelets. Immunity yangu ni kidogo. Nimekuwa nikibleed from any point yenye damu inaweza toka because sababu sina kitu inaitwa clotting factor. Hivi sasa pia jinsi mnavyoniona, nimepoteza uwezo wa kuona. Ningesihi Wakenya, ugonjwa hii ina tiba, lakini tiba yake inafanyika India. Inafaa niende India nifanyiwe bone marrow transplant kwa shilingi milioni 4.5. Sina uwezo, familia yangu pia haina uwezo. Ningesihi Wakenya waweze kunisaidia ili niweze kuamka hapa, niende India nitibiwe, nirudi kuwa Mkenya ule wa kawaida, niweze kuendelea na shughuli zangu za kawaida. Nilikuwa mwanaspoti, nilikuwa nacheza katika klabu ya Kisumu Ladybugs, lakini hivi sasa siwezi, hata nikitembea siwezi juu sina damu ya kutosha. Hiyo damu kidogo ambayo niko nayo inataka tu niwe nimelala most of the time.